Naamini kila mmoja ameshota baraka yake ndani ya nyimbo zote ambazo watumishi wa Mungu wametufundisha nazo. Basi kwa kwenda mbio, tunasoma Zaburi ya 48, shairi la kwanza inasema hivi: Bwana ni mkubwa na mwenye kusifiwa sana katika mji wa Mungu wetu, katika mlima wake mtakatifu. Ni neno la Bwana. Andiko linasema Mungu wetu ni mkubwa na mwenye kusifiwa sana, na ninaamini Mungu ametenda makuu na maajabu katika juma ambayo imepita. Alafu ni muda wa mzuri wa kuweza kutetea makubwa ya Mungu ambayo Mungu aliyafanya. Hivi tutasi watu ambao wataturepresent kusema, lakini sababu ya muda tunachunga watu karibia tatu waweze kushimama kwa ajili ya kutapa yale ambayo Mungu aliweza kuyatenda. Karibu.
Haleluya.
Amina.
Nalamuka.
Ndiyo.
Nashukuru Mungu sana sana, ninapatikana hapa mbele yenu. Nilikuwa mgonjwa, Mungu ananiponesha. Sikukuwa najua kama nitafika hapa. Mimi najaa na furaha.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Asante. Jambo.
Asante. Na mimi vile mimi nashukuru Mungu kwa mema mingi anaendelea kututendea, anatuchunga. Niko na muyukulu yangu anaikala kurute Kamango 25 kilometre, na kule njo tulikuwa nasikia kama wale wenye kututatiza wanaikala ngambu ya kule. Alafu furaha yangu yenye naacha mimi nasimama mbele ya Mungu ni kwa sababu muyukulu yangu ule alifika jana, na wakati nilimuona nilikuwa saa mwenyewe mimi nastuka. Sasa huyu mtu anaonekana, na mawazo yangu nilikuwa nawaza au ndasikiaka wamekwisha kumuua, lakini maelezo yake wakati alieleza, mimi namuuliza, anasema kamgini yetu tunaikala kukamgini yetu, hakuna siku walizaka ingia kukamgini, lakini pembeni pembeni kupori nzo kwenye banafanyaka magumu yabo ile. Alafu ninafika mbele ya Mungu kushukuru sana. Shukrani yangu mimi nashukuru kusema kumbe Mungu iku nachunga na penye liko kuhimukini ya katikati ya pori kule, iku na bachunga kule, na ili nakuwa shukrani yangu mkubwa sana kuona kweli uchungaji wa Mungu. Mungu haachilie wanawake, na ili nacha mimi nasimama mbele ya Mungu na Mungu atukuzwe.
Amina.
Na mimi sitakosa kushukuru Mungu kwa makuu yenye ameshanitendea. Mbele nilikuwa na ugonjwa ya estoma. Estoma ilikuwa ishanisumbua miaka na miaka na nishateseka.
Mm. Mm.
Na unakuchaka niko nalia usiku na mchana. Ilikuwa estoma ya nguvu.
Ndiyo.
Kila siku mimi nalia usiku na mchana, aye mimi nakufa, mimi nakufa, mimi nakufa.
Mm.
Mpaka bibi yangu anatoka usingizi usiku ile sengere ningali nagusa tu hapa. Na nishaka chonga chimuti cha kufinyanga hapa.
Mm. Mm.
Unakuta mimi nafinyanga tu hapa kila siku.
Mm.
Na mimi ndio kazi kutafuta mrongo nako kuna luma. Natumika kuna luma. Mwenzangu atahuruta usiku na huruta. Mahali afanye tu hivi. Watu ananiambia mama baba eso mimi naluma. Mimi nasema ingali naluma. Anisaidia kukamatisha hapa. Anakamata hapa. Anakamata chini. Aye, aye Mungu, mimi nakufa. Aye mimi nakufa, mimi nakufa. Niliteseka sana. Acha nishukuru makuu ya Mungu.
Asante.
Sababu atakamata pale mimi nasikia mimi napola, mimi nasikia kama usingizi kidogo, na kulala kidogo. Basi tunashukuru Mungu sana kuitisha kwa ile hali. Hapa nishapona, hapa niko na raha. Haleluya.
Amina, amina.
Sana. Mungu mimi nalala bien.
Asante, asante, asante.
Mungu hapa hakuna probleme. Mungu hakuna tena kitu cha kusemesha ndani.
Ndiyo. Mm.
Amen. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mungu ni mchungaji mwema hakika.
Kama haiko Mungu, kama hatuko hapa. Ninashukuru Mungu mwenye iko nalinda wataksimene katika barabara.
Mm.
Wanaenda huku na kule, wanazunguka mudunia, lakini Mungu kuna walinda.
Ndiyo.
Hii juma Mungu amefanya maajabu. Kama mume wangu alishakufa, gari ilitaka kumuponda, lakini Mungu akaleta kizuio, sababu alikutana gari ya kabambi.
Mm.
Manake Mungu ndiye alifanya muujiza. Yenye alienda tuangana na gari, na wa gari anafunga frein ya briske, ile blindage kama njoo punda njoo ilienda gongana na kapo ya gari. Manake nini nasema ile kwa muujiza ya Mungu.
Ndiyo.
Haingelikuwa Mungu kumbe alishakufa.
Ah.
Ninasema sifa zimrudilie.
Na mie sitakosa kumshukuru Mungu. Ilikuwa vendredi manevere hivi, dema yangu na tuko tuna parcelle akagonjwa ya sana, manake nikasema tu hapa eneo ule amekufa, akageuza macho pofu, manake kila kitu ya kuonesha kifo ikaonekana, lakini Mungu wa miujiza anaendelea kutenda miujiza. Sasa yashashimama iko bien.
Asante. Asante mama.
Haleluya.
Amina.
Na mimi sitakosa kushukuru Mungu kwa makubwa na maajabu ambayo alinitendea.
Ndiyo. Eh.
Donge yenyewe lilipitika, basi sitaweza hata kueleza. Mungu yeye peke.
Ndiyo.
Bo, walisema watu tatu, lakini tushashindwa kuvumilia, manake mtatusamehe. Mungu iko natenda sana. Iko juzi mimi nilifika kunyumba, mimi nakuta mtoto ashasinzia, kwenda mulamusha mtoto karibu kufa, kumfikisha kwa hospitali damu ishakauka yote, na tukamwongezea damu kwa hospitali general ya Gilbert, anaendelea mzuri.
Ndiyo.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Asante.
Asante kwa maombi.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Vraiment, shukurani yangu ni kuwaona kwanza jinsi mumekuya pale. Vraiment mumenitunza sana, na ile inaonyesha ya kwamba Mungu iko anaendelea na kutenda. Kama watu wamekuwa wengi kushuhudia makubwa ya Mungu, ina maana kulikuwa tatizo ambazo Mungu alifanya nini? Alitatua.
Ndiyo.
Na ni hivi ndio wenyewe watu biko wanafuatilia kwa mlindo wa jile. Sasa wanasema nilete raha, mara mama alikula leta raha. Ni vile tu.
Ndiyo.
Hakuna vingine kupale.
Ndiyo, ndiyo.
Ndio wenyewe wanatafuta kule. Na sisi tuko na vya mingi vyenye tunaweza kusema acha jina la Bwana lipewe sifa.
Asante.
Ninashukuru Mungu kwa ulinzi wake. Oicha parti moya ililala debandati. Wengi walilala nje. Niliita wazazi usiku, wanasema tuko nje na tumelala nje. Ninashukuru Mungu sababu wako hai, jina la Bwana lipewe sifa.
Asante.
Maombi ni kwamba tuendelee kuwaombea salama vraiment iingie katika miji yetu. Amina.
Amina.